The Big One ni albamu yake Rayvanny ambayo ameitoa katika mwaka 2025 Januari, huku akiwashirikisha wasanii kama Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. The Big One ni moja ya albamu yake msanii kutoka Next Level Music kama CEO anayefanyia promotion kubwa sana ukilinganisha na albamu nyingine ambazo amewahi kuzitoa. Msanii Rayvanny kwenye albamu yake kuna nyimbo 18, ni kama zifuatazo, wacha nikutajie nyimbo hizo. Nyimbo ya kwanza kwenye albamu ya The Big One ni Mungu feat Mwamposa. Nyimbo ya pili ni Nesa Nesa feat Diamond Platnumz pamoja na Khalid Harrison. Nyimbo ya tatu ni Naoa akishirikisha Alikiba. Nyimbo ya nne ni Sensema akimshirikisha Harmonize. Nyimbo ya tano ni Mia More ambayo amemshirikisha Mbosso. Nyimbo ya sita ni Slow ambayo amemshirikisha Jay Melody. Nyimbo ya saba ni No Stress ambayo ameimba mwenyewe. Nyimbo ya nane ni Cheating ambayo ameimba mwenyewe. Nyimbo ya tisa ni Kaniacha ambayo pia ameimba mwenyewe. Nyimbo ya 10 ni Haikatai ambayo pia ameimba mwenyewe. Nyimbo ya 11 ni Usingizi ambayo amemshirikisha Yami, na nyimbo ya 12 inasema Ataniua ambayo amemshirikisha Fina. Nyimbo ya 13 inaitwa Mbele kwa Mbele ambayo amemshirikisha Young Lunya. Nyimbo ya 14 ni Illuminate ambayo amemshirikisha Darasa. Nyimbo ya 15 ni Angelina ambayo amemshirikisha King Promise. Nyimbo ya 16 ni Tongoze ambayo yupo na Diamond Platnumz. Nyimbo ya 17 ni Mia More ambayo amemshirikisha Gerson Israel pamoja na Matias Damasio. Nyimbo ya 18 ni Angelina Acoustics ambayo amemshirikisha Kelly Cusin Lenny pamoja na Owen bonus track. Hiyo ni bonus track kwenye album yake ya Big One, msanii kutoka Next Level Music. Kuna moja ya posti ambayo msanii Rayvanny ameiposti siku mbili zilizopita akisema mnahitaji msanii mpya kutoka Next Level Music asainiwe. Amejiposti akiwa yeye na Sandra, mwanadada huyu kutoka nchini Kongo ambaye maisha yake ameweka nchini Uingereza katika mji wa London. Ile picha imezua gumzo huku watu wakidai Next Level Music inaenda kuongeza msanii mwingine mwanadada Sandra ambaye amewahi kushirikishwa na msanii Rayvanny kwenye moja ya nyimbo zake misimu iliyopita. Sasa picha ile aliyoiweka inaonyesha kuwa Rayvanny ana jambo lake jipya. Ikumbukwe kuwa Rayvanny kwa sasa yuko mjini London kwa ajili ya kufanya promotion ya albamu yake ya The Big One, ambako huko amekutana na mashabiki wake wa muziki wa Bongo Flava na muziki wake umeenda kimataifa. Kwenye moja ya interview zake amesema, nimekutana na mashabiki zangu huku mjini London, naamini nawapenda sana na wao wananipenda sana. Wamenipa juhudi kubwa sana ya kufanya kazi nzuri kwenye muziki kwenda kimataifa. Hiyo ni moja ya nukuu kutoka kwake msanii Rayvanny ambayo alijibu akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Promotion ya The Big One imekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na albamu yake nyingine ambayo amewahi kuitoa kabla ya The Big One. Rayvanny ambaye kwa sasa ana mafanikio makubwa katika mziki wa Bongo Flava katika lebo yake mpya ya Next Level Music ambayo yupo pia na Mac Voice kama msanii wake ambaye amemsign. Wengi wanadai kwa nini msanii Rayvanny anataka kumsajili msanii mwingine ikiwa msanii aliyekuwa naye hahiti kama anavyohiti yeye kwenye mziki wa Bongo Flava. Ameonekana kutoonekana kwa muda mrefu kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Hiyo ni moja ya maoni ya wadau. Sasa tupa komenti yako hapo ukituambia, je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho amekiposti msanii Rayvanny? Kinaweza kukuza mziki wa Bongo Flava au kudumaza mziki wa Bongo Flava? Hii ni Flow Habari, Flow Updates inakuletea yote yanayojiri huko katika mitandao ya kijamii kila uchao. Kwenye kipaza ulikuwa nami Flow Win Vitus. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu na bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakie wakati mwema.